Sisi tunalia kimoyomoyo mama. Licha ya uzuri wote tuliokuwa nao, ila Vene katoka Lushoto kaopoa, sisi tuko hapa hapa.
Mpo hapa kudaka mimba na wengine ndio hivi.
Sawa, tuseme mimi nilijitakia na nilimpenda mwenyewe. Vipi kuhusu Databu? Alipenda kubakwa?
Wewe unaenda wapi? Hebu kaa kitako malizia aina hiyo. Ndio umesusa. Sasa ole wako ulete jeuri mbele ya umma unaokuja hapa. Ole wako nakwambia.
Riziki ni kwa wenye nyota. Sisi wengine kina kipute, hata tushike nini kinaporonyoka tu.
Msijitie unyonge wanangu. Hao wajaluta huko wakimaliza kulia watakaa chini waone picha halisi ya kimaisha. Huyo bado hatajaolewa. Sasa ngoja nafanikiwe kuolewa ndio mlie mpaka mgungumani. Kupe pressure mami.
Kwa unavyofunika pazia nisimuone, ndio na Mungu hawezi kumuona hivyo hivyo.
Sitaki hii hali kuumize, hilo tu.
Unahisi mimi naumizwa na ndoa ya Vene tu?
Hata kama sitaki nikuongezee maumivu.
Unahisi naitaka ndoa tena?
Mwamini, wewe bado mdogo mwanangu.
Kwa udogo huo sina. Na hata kuitamani ndoa kwa sasa hivi ni kujidanganya tu. Nani atakubali kuoa mtu tasa? Asiyeweza kuzaa.
Oh.
Najua sana unavyoteseka na ndoa Aisha. Sasa nakwambiaje? Hii bahati unipokonyi.
Unaniumiza Vene, jamani.
Mama taratibu.
Mama, nimechoka kumvumilia ndugu yako. Hivi unajua ni yeye ndio amesababisha nimeangukia mikononi mwa Cholo? Eh? Cholo amenilinda muda wote. Lakini baada ya kuwa mbogo yeye, kila kitu kwangu hakiendi sawa.
Kama aliweza kukupa ulinzi na kukufanya wa maana kuishi hapa, kwa nini ulimsaliti ukaolewa na mwingine?
Ha.
Eh?
We.
Nakuuliza, kwa nini ulimsaliti ukaolewa na mwingine? Huo ndio ujira wa ukarimu wake. Wewe vipi hata kuchanganya bwana wewe?
Usiniambie umwamini angepata dili ungemkatalia we mama wewe.
Mwanangu kipofu wa nini?
Eh.
Hey.
Usiniambie naye wote wamekamilika. Kwani watoto wako wote wamekamilika eh? Watoto wako wamekamilika wewe?
Mkoba huo.
Eh? Watoto wako wamekamilika na kuuliza? Eh? Kwanza wewe ndio ulimchukua Mwamini ukaenda kumtupa kwa Chiko ili amwibie mume wake, si ndio? Hayawani mkubwa wewe.
Dada, ongea na mwanao mkoba huo. Mkoba huo dada.
Yeah.
Vene.
Vipi? Vipi nikiuchoma moto huo?
Vene mwanangu.
Eh?
Vene mwanangu, acha mara moja. Acha.
Vipi nikiuchoma moto mbele yako Aisha?
Dada, ongea na mwanao mkoba huo. Mkoba huo dada. Hataki kunipagawisha sasa hivi.
Vipi? Ni uchome?
Mwamini. Hebu piga kelele mashunda aje amnyofoe.
Hey.
Aje mpokonye kisi ni hatari, sitaki mtumbo wa mtu hapa.
Sogea nipite.
Pita, nenda. Jinga nini wewe? Usituvunje mlango.
Fungua mlango.
Mwehu mkubwa.
Eh? Hivi unavyofikiria wewe, Binti Msumi anaweza kuendelea kushughulika na mambo yako wakati ya kwake anavunda? Eh? Au mwadawa kwa bibie?
Ah, wewe Asnati, bibie ni mtu mzuri kabisa.
Ah. Sawa, bibie ni mtu mzuri. Vipi kuhusu mama wa bibie? Ha? Kama angeweza kupokonya neema hii na kumpa mwanae bibie, wallahi nakwapia asingesita kufanya hivyo.
Vipi kuhusu mama yangu Asnati? Si alipaswa kuwepo hapa? Hususani siku ya maandalizi kabla ya ndoa. Yuko wapi?
Kuendelea kujilaumu ni kujiumiza. Cha msingi mimi nipo na leo usiku tutafanya usiku wa hina. Eh? Alafu sasa nikwambie, nimekuandalia surprise nzuri, hautaamini wallahi tena nakwambia.
Umeanza.
Nimekuandalia surprise. Labda wewe useme tu kama mimi sitoshi.
Ah, Yangu unatosha, yani unatosha sana Sinatu wangu. Unatosha.
Angalia.
Haya jamani. Mtanisamehe kidogo. Ehe. Niambie.
Samahani, tulikuwa tunaulizia yani utaratibu wa kufanya makeup sijui upoje, yani makeup ya bi harusi sijui mnafanyaje? Mnafanya hapa?
Makeup tunafanya ndio. Karibuni mkae tuwape pakeji zetu.
Asante.
Na kati yenu biharusi ni nani?
Ni mimi hapa.
Rafiki yangu.
Sawa. Tunakodisha pia magauni na kuuza. Na ukikodi gauni kwetu tunakupa viatu pamoja na pochi.
Gauni ninalo tayari. Nimeshanunuliwa na mwenza wangu.
Hongera sana. Ni bahati iliyoje. Maana maharusi wengi magauni hununuliwa na wazazi wao au pesa zao za mali. Wewe mtarajiwa wako amekununulia gauni. Hongera. Una bahati sana.
Asante.
Umeona? Amesema una bahati. Kwa hiyo sasa naomba utoe hiyo sura yako ya huzuni shoga yangu. Usije ukajizeesha bure, sura ikachunda, makeup isikae ikapwaya, ukakaa binti mzuri.